Hello, habarini za saizi wapenzi, karibuni tena hapa leo katika kujifunza mambo mbalimbali ya kuhusu maisha, urembo na afya kwa ujumla. Habari za siku nyingi, asante sana kwa uvumilivu wako, asante sana kwa sapoti yako, vile vile heri ya mwaka mpya. Leo nimeona nije na upande mwingine wa afya. Leo nataka tuongelee kuhusiana na homoni za wanawake, za kwetu sisi wanawake ambavyo zinatusumbua. Nitakueleza kwa undani, kwa kina kabisa. Kisha baada ya maelezo na mafunzo nitakupa tiba yake. Sasa kuwa mvumilivu, penda kujifunza, usirukie kupata tiba pasipo kujua chanzo cha tatizo. Kwa hiyo napenda kuongea chanzo cha tatizo. Unajua unapokuwa na tatizo usikimbilie kutatua tatizo, kimbilia kujua chanzo cha tatizo ni nini. Kwa hiyo ndio maana leo nimeandaa somo la jinsi gani ya kujua homoni zako zinafanyaje mpaka zinaharibika na unazitibu vipi. Haya, fuatana nami katika mlolongo huu, ikiwa ni ndefu sana nitaikata. Haya, kwa wewe mgeni, karibu sana kwenye chaneli hii. Usisahau kusubscribe, share na mwenzio kabla tujaendelea, kwa sababu hii inahusu karibia 99.9% ya wanawake wote wanahangaika sana na masuala ya homoni. Kwa hiyo mjulishe rafiki yako kabla tujaendelea. Share rafiki yako akuje hapa asikilize. Na vile vile kwa wewe uliye mgeni usisahau kusubscribe ili upate mambo mbalimbali ambayo nakuwa na ya posti. Vile vile usisahau kubonyeza kengele. Kengele hii ukibonyeza ndio itakupa itakuwa inakujulisha muda wote ambao nikiposti video. Haya, twende kazi sasa. Okay, homoni za mwanamke kwa kawaida ni ngumu sana, Ni ngumu sana, ambayo hufanya kazi kwa usawa dhaifu sana hizi homoni za mwanamke. Hata hivyo homoni zetu za wanawake zinaharibiwa kila siku, tunaziharibu kila siku. Ndio maana nimesema kwamba yani mfumo wa homoni za mwanamke ni mfumo ambao kiukweli ni complicated. Yani hiyo ni asili yake ni complicated. Kwa hiyo zinahitaji uangalizi mkubwa sana, ndio maana kila siku tunahangaika. Haya, hata hivyo homoni hizi zetu kila siku tunaziharibu, zinaharibiwa na mfumo mzima wa lifestyle tunayoishi ambayo haikwepeki. Umeona, ikiwemo kama vitu ambavyo havikwepeki kwenye maisha, ikiwemo ni diet yako, na maisha mlo. Huwezi jua nimekula mlo sahihi au sio mlo sahihi. Hiyo pia inachangia sana katika kuharibu mzunguko mzima wa homoni zako. Ndio maana utajikuta utakuta mwezi huu umeenda vizuri, mwezi ujao umeenda vibaya. Unaona? Kitu kingine, mazoezi yanaharibu sana mzunguko wa homoni zako. Inamaanisha si mazoezi yote. Mara nyingi wengi tunakurupuka kufanya mazoezi pasipo kuwasiliana na mtaalamu wa afya. Namaanisha mtaalamu wa afya ya wanawake. Najua hii kidogo ni ngumu, lakini ndivyo inavyotakiwa. Usifanye kitu chochote pasipo kuwasiliana na mtaalamu wa afya. Namaanisha kama ukitaka kufanya mazoezi, labda unataka kufanya mazoezi ya tumbo, kama ulikuwa na kitu chochote kinachohusu tumbo, wasiliana na mganga wa tumbo. Akwambie je, uko sahihi kufanya mazoezi gani? Mazoezi yako ya aina nyingi nyingi sana. Tunachokuja kufanya sisi ni kwamba umeona, umeiga mtu fulani anafanya mazoezi fulani, na mimi nianze kufanya kwa sababu tu anataka apunguze hichi kitu au anataka apunguze tumbo na mimi nifanye. Hujui kwamba kufanya hivyo inawezekana mwili wako hautaki hilo zoezi, Unatakiwa upangiwe zoezi jingine, ila la kuondoa tatizo lile lile, ila zoezi lako unatakiwa liwe jingine. Lakini sisi tunaigana kwa kuona kwamba fulani amefanya na mimi nifanye, itanisaidia. Sijui hapo na sijui nimeeleweka. Yeah. Mazoezi ni mazuri, ila angalia unafanya mazoezi gani kwa jinsi ulivyo. Sawa. Kitu kingine ambacho kinaharibu sana mzunguko wa homoni zetu ni stresi, yani zilizopita kiasi, namaanisha msongo wa mawazo. Muda mwingine msongo wa mawazo unaharibu kila kitu. Kila kitu kwenye mfumo mzima wa mwili wako. Ukiangalia msongo wa mawazo ndio unaleta magonjwa, inavuruga habari zote za homoni, na vile vile sumu ya mazingira tunayoishi pia inachangia sana katika mzunguko wetu wa homoni. Namaanisha sumu za mazingira, namaanisha kama kuna watu ambao wanakaa karibia na maviwanda, kuna watu ambao wanafanya kazi viwandani, kuna watu ambao wanakaa karibu na viwanda, moshi ule au kitu chochote kinachohusiana na hivyo, basi unakuta sumu kama hizo tunazimeza, zinaharibu sana mzunguko wa nini, wa homoni zetu. Haya, kwa hiyo hapa kwa upande mwingine hizi homoni kutokuwa na uwiano sawa, unaotakiwa inaleta madhara mengi sana. Madhara yenyewe ndio yanakuja kuwa madhara serious, sawa? Madhara serious kabisa kama vile kupata maumivu ya hedhi. Najua hii inakuwa iko katika kila yani asilimia kubwa ya wanawake unakuta akitaka kuingia kwenye siku zake anapata maumivu sana chini ya maumivu sana ya tumbo. Kwa hiyo hii inatokana na homoni zako hazijakaa sawa. Kitu kingine ni kwamba hedhi isiyo na mpangilio, kwa maana kwa lugha ngeni tunaita irregular period. Haya, utokewaji wa chunusi ambazo hazina mpangilio, matatizo ya tezi jike, uchovu kupita kiasi, fibroids na magonjwa mengine yanayosababishwa na mfumo mzima wa utumbo wa uzazi, mfumo mzima wa uzazi wa mwanamke. Inatokana, yote haya yanatokana na nini? Na hii nini, homoni kutokuwa sawa. Ndio maana hii homoni isipokuwa sawa na hii carelessness tunayokuwa tunakutana nao katika mfumo mzima wa maisha kila siku, ndio unakuta unasababisha mwezi huu nimeingia vizuri, mwezi uliofuata sijielewelewi, au jamani nina chunusi, yani hizi chunusi kwa kweli, jamani nimetumia product hii hapa imenipenda, lakini product ya pili ume mix nini tena? Kumbe ni product ile ile umetumia mara kwanza ukawa vizuri, product ile ile unakuja kutumia kwa mara ya pili unajikuta labda tatizo limeongezeka au limeanza upya au limejitokeza. Hii yote inasababisha unakuta sio kipodozi unachokitumia, bali ni homoni umeshazivuruga vuruga na mfumo mzima wa nini, wa maisha ya kila siku. Haya, sasa hii tiba ya leo ambayo nimesema ni food nini seed cycling, na maisha yani tiba ya mzunguko wa mbegu. Tiba hii ya mzunguko wa mbegu ni tiba ambayo okay, sasa tuone kwanza hii ni nini maana ya tiba ya mzunguko wa mbegu. Ni nini maana ya tiba ya mzunguko wa mbegu? Mzunguko wa tiba ya mbegu ni kutumia ama kula mbegu maalum wakati wa awamu kuu mbili za mzunguko wa hedhi yako. Hii ili kusaidia kuzalishwa na kukuza kiwango kikubwa cha uwiano sawa wa homoni zako mbili ambayo ni estrogen na progesterone. Homoni hizi mbili zikiwa sawa, Kwa sababu kwa kawaida hizi homoni mbili hazilinganagi. Umeona, hazilingani kabisa. Fatana nami utaelewa kila kitu. Kwa hiyo mbegu hizi zinasaidia sana wewe kulinganisha huu usawa, itakusaidia sana kulinganisha usawa. Kwa hiyo fatana na mimi kwa makini kabisa, ili ukianza kutumia usiwe na mkoseo wala usiwe na utofauti. Kwa hiyo mbegu hizi zinasaidia kuzalishwa na kuzalishwa na kusukuma na kukuza uwiano sawa wa hizi homoni mbili. Na hizi homoni mbili zikiwa sawa, na maanisha homoni zikiwa balance. Homoni zikiwa balance, ndio utajikuta matatizo yote ambayo yanatokana na mfumo wa uzazi, kwa mfano kama maumivu wakati wa hedhi, kuwa na uzalishaji mdogo wa mayai, mafibroids, itakuondolea kabisa matatizo hayo. Vile vile kwa wewe ambao unatafuta mtoto, kwa wewe ambao una kizazi, unajiita una kizazi cha mbali, hii hapa itakusaidia sana kwa sababu itakuwa imesogeza kila kitu karibu na kila kitu kitakuwa katika mpangilio unaotakiwa, na utapata kama ni mtoto utapata mtoto ama utapata watoto. Haya, tiba hii inatumiwa kwa sababu hapa mtauliza, mimi na umri fulani na nitafanyaje au natakiwa nitumie au nisitumiwe? Haya, jibu ni kwamba tiba hii inatumiwa na wanawake wa rika zote, namaanisha yani as long mwanamke yeyote ambaye ameshavunja ungo anaruhusiwa kutumia tiba hii. Kasoro tu mwanamke mwenye mimba. Mwanamke mwenye mimba huwa anashauri mara nyingi atulie, kwa sababu wewe mwanamke mwenye mimba uko kwenye dunia nyingine kabisa. Kwa sababu uko kwenye dunia ya uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo unatakiwa utulie kama ulivyo, kula tu vitu ambavyo vinahusiana na mama mjamzito, wa kumlinda mama mjamzito. Ukishajifungua unaruhusiwa kutumia. Wale wamama ambao wameshakoma hedhi pia wanaruhusiwa kutumia kwa sababu ina faida zake. Na wale ambao wanakaribia kukoma hedhi pia wanaruhusiwa kutumia. Na vile vile wale ambao wanakaribia kukoma hedhi, wako njiani kukoma hedhi, na wale wa kawaida pia wanaruhusiwa kutumia. Kwa hiyo ni mtu wa aina yoyote. Sawa. Haya, kwa leo ningeomba tuishie hapa. Tukutane part 2 ya hii, ama niendelee? Haya, tukutane part 2 ya hii, nitakueleza jinsi gani ya kutumia. Ila kwanza nikuambie tu, kabla ya kuanza kutumia tiba hii hapa, cha kwanza kabisa unatakiwa uelewe mzunguko wako. Na vile vile unatakiwa uelewe hizi aina kuu, sio aina kuu, unatakiwa uzielewe hizi awamu kuu mbili za mzunguko wa hedhi yako. Na maanisha mzunguko wa mwanamke huwa una awamu mbili. Either mzunguko wako ni mrefu ama mzunguko wako ni mfupi, ama mzunguko wako ni mfupi sana. Lazima utakuwa na awamu mbili za mzunguko wako. Kwa hiyo unatakiwa cha kwanza kabla hujatumia uelewe mzunguko wako, na kama huelewi pia fatana nami, nitaeleza kila kitu kwa hatua kwa hatua. Kwa hiyo naomba tukutane video ijayo. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele. Nitakapoposti tu utakuwa wa kwanza kusikia. Sawa, kwa leo naomba niishie hapa, nitakuja na namba 2, nitakuja na part 2. Vile vile comment hapo maswali yako ambayo yote ambayo unahitaji yanayokusumbua, comment hapo chini ili nijue niongeze kwenye somo linalofuata maelezo zaidi. Kwa sababu somo linalofuata nitakueleza namna ambayo namna hedhi yako inavyokuwa. Nitakueleza jinsi gani ya kujua hedhi yako kama wewe hujui siku zako, yani na maisha hujui mzunguko wako ni wa siku ngapi. Nitakueleza jinsi gani ya kujua mzunguko wako.
Nitakueleza jinsi gani ya kuhesabu, yani kugawa nusu mzunguko wako. Vile vile nitakueleza sasa namna hizi estrogen zinavyofanya kazi mpaka zinatuharibia mfumo wetu mzima. Nitakueleza vyote. Vile vile nitakueleza na namna sasa ya kutumia hii tiba yetu ya food, not food, seed cycling, hormone balance. Unaona, nitakueleza kila kitu. Kwa hiyo kabla hatujaenda kule, andika maswali yako ya kuhusiana na matatizo ulionao ya kuhusiana na hedhi, sijui fibroids, sijui nini, nitaadi kwenye somo linalofuata, sawa? Kingine wasomo wale walembo wenzetu, wale walembo, msisahau product zote za Kesi zipo. Kuna losheni ya mtu mweupe ambaye anataka kuwa mweupe, namaanisha kuna lotion ya mtu ambaye hataki kubadilika, yani yeye anataka tu kuwa na rangi fulani ya chocolate, na maisha unatakiwa kubaki na ngozi yako. Nikisema hivyo namaanisha kwamba inakufanya unakuwa soft. Kama ulikuwa na chunusi, chunusi zinakuondoka, inakubakiza soft, afu unakuwa na kamng'ao fulani kamtakato. Mtakato unamaanisha zile uchafu uchafu wote umeshatoka jamani, ndio unabaki na kale karangi fulani vikatamu. Aya, na kwa wale ambao wanataka kuwa mweupe, anataka kutoka kwenye rangi yake ya weusi, anataka kuwa mweupe pia, lotion hiyo ipo. Mtauliza ni bei gani? Ndio maswali hapo. Afu wengine wanauliza mbona mjibu hapa, huo ni ubabaifu. Okay, ngoja nijibu kuondoa wale wenye mentality ya ubabaifu. Mara nyingi hatusemi mitandaoni kwa sababu mitandao unadumu, ila maisha yanasonga. Kwa hiyo naweza nikakupa sasa hivi na kwa bei za sasa hivi, ukikaa kama miaka mingapi ukaja tena unakuta bei zimebadilika, usilalamike. Bei ya sasa hivi lotion ya mtu mweusi, na maanisha anayetaka kuwa chocolate, ni shilingi 35,000, sabuni yake ni shilingi 25,000 kwa shilingi 20,000. Kwa mtu anayetaka kuwa mweupe, lotion yake ni shilingi 55,000, sabuni yake ni shilingi 25,000. Happy? Yeah. Hizi ni bei za sasa hivi. Hatujui huko mbele maisha yatatupelekaje. Unaweza ukakuta tumepanda au tumeshuka. Hivyo vile vile kuna product zipo tu, kuna product za nywele, kuna mafuta ya nywele, kuna shampoo, kuna hair nini, hair treatment, nini kingine tena, vitu vipo vingi tu jamani, ni wewe tu. Kuna supplements mbalimbali zipo pia, vitu vingi vipo. Haya jamani, nisiwaharibia uhondo. Namba ya simu nikitoa ninamaanisha ni ya biashara. Biashara. Unapokuja kule Dakesi nahitaji lotion, au Dakesi nahitaji sabuni, Dakesi nahitaji hichi. Habari ya kuja kule na kuanza kuniuliza so nichanganye vijiko vingapi, ndugu zanguni, unakuwa tu sasa tunachoshana, kwa sababu natumia muda mrefu kukupa somo na kukuelewesha. Vile vile YouTube ina platform ya comment section. Comment pale mimi nakuwa niko active sana na unapo comment tu nakuwa naona na nakujibu pale pale, huwa najibu pale pale unless labda niwe busy sana, ila lazima nijibu. Huku ukinifuata huku nakuwa siko tena na idea ile nimekufundisha kitu gani, kwa sababu mambo ni mengi na nasimamia vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa WhatsApp ukija ni biashara tu. Ukija kwa maswali yote ya kuhusu biashara huko kwenye comment, si ndio? Na kingine kwa wale ambao mnakuwa mnachukua namba ya mtu hamuwasiliana naye, mnaanza kumfuadia vitu ambavyo havimuhusu, sio vizuri. Hasa nyie wafanya biashara, unachukua namba ya mtu unakuja kumuuliza mara moja tu kitu fulani shilingi ngapi, akikutajia mbona bei sana, afu baadaye unaanza kuanza kumfuadia vitu ambavyo wewe unafanya, sio tabia nzuri. Kama mtu anahitaji muulize basi, nauza kitu fulani nikufuadie uangalie, sio tu unaanza kumfuadia tu kumfuadia, mnajikuta mnakula block. Hata kama ni mimi nianze kukufuadia, nijikute tu nakufuadia masomo ninayofundisha, umeniuliza una shida hiyo. Ah bwana, hem tupunguziane na nini mzigo. Haya Jamani, nawapenda, tukutane part 2. Kila kitu kiko sawa. Asante.